Ndugu zangu, lengo letu sisi kupita kwenye ziara hii sio kukosoa tu, lakini pia hata kushukuru na kupongeza kile ambacho kimefanyika vizuri. Tumeshauri mambo kadhaa, lakini pia tunapongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Bunda Mji, lakini pia mtaalamu ndugu yetu mkurugenzi wa halmashauri hii ya Bunda na wataalamu wenu pamoja na waheshimiwa madiwani, kwa niaba ya ALAT mkoa tunawapongeza sana. Sisi tumeridhishwa. Tumepita kwenye miradi mbalimbali. Tumepita mradi ambao kimsingi mmeweka nguvu nyie wenyewe, mapato ya ndani milioni 50, na tumeona darasa zuri kabisa na limeanza kutumika, maabara katika shule ya sekondari Paul Johnson. Kipekee niwapongeze sana. Mahala pengine sisemi halmashauri gani, lakini halmashauri zingine mapato ya ndani wanadhani ni fedha za matumizi tu ya ndani, pamoja na kutoa fedha kwenye vikundi vya kina mama 10%. Lakini nyie mmechukua fedha mmerudisha kwa wananchi. Hamna mapato makubwa kivile, lakini kile mnachokipata tumekiona mmerudisha pale. Kwa kweli, kwa niaba ya ALAT tunawapongezeni sana. Tunawapongezeni sana. Mungu awabariki kwa hilo. Lakini tumie nafasi hii pia kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye kaleta fedha nyingi kwenye halmashauri hii ya mji wa Bunda. Na kwa sababu leo tuko mji wa Bunda, tutasemea sana mji wa Bunda. Tunajua kimkoa ameleta fedha nyingi sana. Lakini kwa mujibu wa taarifa yenu tumetembelea miradi minne tu. Hii miradi minne yenyewe ameleta karibu bilioni 1 na milioni 300, ambapo tayari bilioni 1 na milioni 226 zimeshatumika. Tumeshuhudia shule nzuri kabisa ya Nyasura, shule ya sekondari. Shule ile milioni 584, na thamani halisi ya fedha tumeiona na iko vizuri sana. Na ndio maana tumepongeza kwa kweli kwa hili, na ndio maana tunasema kweli Mheshimiwa Rais, nani atamnyima kura kwa kweli? Tunachotaka tumpe kura nyingi, ndio zawadi yetu pekee kwake. Na naamini kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri kwamba na yeye kura yake imo, na sisi wajumbe wa ALAT hizi zote ni kura zake. Tumeanza na hizi sisi na tunamthibitishia tuko pamoja na yeye. Lakini pia ndugu zangu, tumefika kwenye sekta ya afya, tumeona milioni 63, na kimsingi Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri naye katoa fedha zake shilingi 500,000, na sisi kama ALAT tumeungana hata kwa kidogo kusapoti nguvu za wananchi kiasi cha shilingi 500,000. Kwa ni nia njema tu kuona kwamba kama wananchi wameweka na sisi tuweke kitu kidogo pale. Lakini itoshe kusema tunapongeza sana. Tunafahamu mkuu wetu wa mkoa wa Mara, Kanali Evans Mtambi anavyochapa kazi na wasaidizi wake, katibu tawala, tunapeleka salamu. Ukiona vimeelea ujue vimeundwa ndugu zangu. Lakini pia hapa tulipo halmashauri hii kubwa sana, tumeona ofisi zipo nyingi, na ukija kama huna mwenyeji huwezi kujua pale ulipotokea na unapoenda. Ukirudi tu lazima uwe na mwenyeji, manake jengo kubwa sana. Lakini tumeona uzio milioni 650 ambazo zimeanguka hapa, ikiwa ni pamoja na generator kubwa ya kisasa, lakini pia na jengo lake. Tumeona hata store, lakini pia tumeona kantini inavyojengwa pale kwa ajili ya matumizi mazuri sana ya watumishi hapa. Lengo la Mama Samia ni kuona watumishi wake wanafanya kazi kwa weledi na bila kupata bugudha yoyote ile, kama vile anavyotaka watoto wake, kwa maana ya wanafunzi wasome bila bugudha, akileta fedha nyingi kwenye sekta ya elimu. Ndugu zangu, itoshe kusema katika siku ya leo tunapongeza sana, tunapongeza kwa kweli halmashauri hii. Na itoshe kusema, baada ya kusema hayo ndugu zangu, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mungu abariki wabunge wetu na Maboto, kwa maana tumesikia taarifa zake na tunampongeza sana jinsi ambavyo ameshirikiana na madiwani. Na Mungu abariki baraza la madiwani, Mungu abariki watumishi wote wa halmashauri ya mji wa Bunda, na Mungu abariki ALAT mkoa, na Mungu pia anibariki hata mimi mwenyekiti wa ALAT mkoa.
Jina langu naitwa Ayubu Mwita Makuruma, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti, lakini pia ni mjumbe wa ALAT mkoa Mara. Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kuweza kukushukuru wewe pamoja na timu yako kwa namna ambavyo mmeweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, na tumetembelea miradi mbalimbali na sasa tumefikia kwamba tunahitimisha sasa. Lakini nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika mkoa wetu, maana tumetembea tumeona namna ambavyo utekelezaji wa miradi umefanyika katika maeneo mbalimbali.
Na leo kama jinsi ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tumeshuhudia miradi ipo mingine ambayo imemalizika na ambayo iko katika hatua za mwisho, lakini yote inakwenda vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru sana wananchi wa Bunda, maana tumeona uhalisia wa fedha ambazo zimetolewa kwamba wamezitendea haki. Tumeshuhudia hata ile shule ambayo tumekwisha kuiona, lakini na miradi mingine yote inakwenda vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri hii pamoja na mkurugenzi wake, lakini na madiwani wote wa halmashauri hii pamoja na wananchi wote, viongozi wote wa chama na serikali, najua kwa namna moja ama nyingine wameshiriki kuhakikisha kwamba miradi hii inakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kushukuru kwamba mwenyekiti, kwa kweli mimi binafsi nimeridhika sana na namna ambavyo utekelezaji wa miradi umetekelezwa katika eneo hili. Kwa hiyo niwatakie kila la heri. Labda tu rai yangu ni kwamba hiyo hiyo spirit, kwa sababu tumeona kwamba miradi mingine imekamilika vizuri na mingine inakwenda kukamilika vizuri. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba miradi hii iendelee kutunzwa vizuri. Iko miradi ambayo inakamilika baada ya muda mfupi unakuta miradi hiyo imekwisha kuharibika. Sasa tafadhali sana sisi kila mtu kwa sehemu yake aweze kuhakikisha kwamba miradi hiyo basi iweze kusimamiwa vizuri ili iweze kufikia kila ambacho kimekusudiwa na serikali yetu na wananchi.
Ndugu wajumbe wote wa ALAT mkoa, nafikiri umetembelea miradi yetu kama nne ya halmashauri ya mji wa Bunda. Hiyo yote imetokana kwa juhudi za mama yetu Mama Samia. Tunamshukuru sana kwa kuweza kutuwezesha katika halmashauri hii. Pamoja na hayo yote, ushirikiano wetu watumishi pamoja na madiwani tumekuwa ni jambo ambalo tuko sambamba sana nao. Ndio maana wamesimamia vizuri miradi mbalimbali ya halmashauri ya mji wa Bunda na imeenda vizuri. Hususan mkurugenzi wetu na mwenyekiti wanakaa chungu kimoja na wanawashirikiana kila jambo.
Naitwa Amina Shabani Masisa, ni diwani wa halmashauri ya manispaa ya Musoma, lakini pia ni mjumbe wa ALAT mkoa wa Mara. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza wanabunda kwa kazi nzuri ambazo tumeziona kwenye ziara hii. Kikubwa ambacho ninataka niwaambie, tumetembelea miradi ambayo pesa imetoka serikali kuu, lakini pia tumetembelea pesa ambayo ni ya mapato yao ya ndani. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa juhudi ambazo wamezionyesha, wameacha alama.
Kwa majina naitwa Michael Kweka, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Bunda, diwani wa kata Sazira. Mheshimiwa mwenyekiti, ukiona miradi mlioitembelea katika halmashauri yetu ya mji wa Bunda ni kutokana na usikivu mzuri na uelewano mzuri tunaofanya kati ya waheshimiwa madiwani, mkurugenzi na timu yake, mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunashirikiana vizuri sana na serikali. Kwa namna pekee nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu, nimpongeze Mheshimiwa Robert Chacha Maboto, mbunge wetu wa jimbo la Bunda mjini. Mbunge wetu tunashirikiana naye vizuri sana, na anapoenda kutuwakilisha anatuwakilisha vizuri sana. Ndio sababu mpaka Rais Samia anamwamini, amempa miradi imekuja katika jimbo letu la Bunda mjini ambayo ndio halmashauri ya Bunda TC. Kwa namna pekee tunasimamia naye vizuri kwa ueledi mzuri sana. Mimi na waheshimiwa madiwani tunashirikiana, tunapendana, na kila kinachokuja lazima kipitie kwa waheshimiwa madiwani. Mkurugenzi lolote analopata anatuwakilishia, na tunakaa mezani tunajadili, na kwenye usimamizi tunatembea pamoja. Ndio sababu Mheshimiwa mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mara umeona kazi nzuri inayofanyika katika halmashauri ya mji wa Bunda. Nikushukuru sana pamoja na kamati yako ya ALAT mkoa, niwashukuru wajumbe wote kwa ujumla, nishukuru na mkuu wa mkoa na rasi kwa ujumla, na wote kwa kazi nzuri tunayofanya ndani ya mkoa wa Mara. Mungu aibariki na tuendelee kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Mara na taifa kwa ujumla na kulinda amani. Na mwaka utakapo tarehe 10 itakapo mwezi wa 10 utakapofika, Dr. Samia tutampa kura za ndio zote. Hakuna ambaye ataacha kumpa kura za ndio. Nikianzia na mimi mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, mimi nampa Dr. Samia kura za ndio zote. Na waheshimiwa wengine watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi tutatembea pamoja ili tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi.